Kupiga story nyingi sana kuhusiana na Baba Diamond, lakini pia familia ya Mama Dangote. Kuna vitu vingi ambavyo leo nimemfuata tuzungumzie baadhi ya vitu ambavyo vimetokea siku ya jana. Labda yeye kuna lipi ambalo ameliona. Bro, inakuwaje?
Fresh ni aje?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida baby.
Fresh. Bana, yale mambo ambayo yametokea siku ya jana kuhusiana na familia ya Mama Dangote mzee, na hizo utakuwa umeyasikia.
Yes, nimesikia sikia kidogo.
Wewe kwa upande wako unazungumziaje yale?
Kuhusiana kwanza na Mama Dangote au sio? Kwa alichokijibu. Juzi nilizungumza kauli moja of course. Nilisema mzazi wa kweli ni mama, right? Baba unaweza ukasingiziwa tu. Mama akashasema ya kwamba Diamond yule sio baba yake mzazi, lakini tunakumbuka kauli ya mwanzoni Diamond alishai kuambiwa kwamba yule ndio baba yake, sio? Kwa hiyo jeshini wana kauli yao, wanakwambia amri ya mwisho ndio halali. Kauli ya mwisho ya mama ndio inathibitisha kwamba Diamond yule sio baba yake, sio? Kwa hiyo hakuna cha kupinga, maana mama ndo mwamuzi wa yote na yeye ndo anajua alipomtoa yule mtoto. So mimi sina cha kumpinga. Kama ni mimi naweza nikasema tu ni maamuzi ya mama kuamua hivyo, ingawa nyuma ya pazia kuna maswali mengi sana ya kujiuliza. Kwa ajili gani siku zote hizo hakuwahi kusema kwamba yule sio baba yake? Unaweza tukajiuliza kwa ajili gani Diamond tangu anazaliwa mpaka anakuwa mpaka leo anaendelea kutumia jina la Nasibu Abdul. Umeona, hayo yote ni majina ya yule mzee. Sasa yote ni maswali ambayo majibu yake hatuyajui, lakini yako wazi. Sisi tunamjua yule kama vile Nasibu Abdul, ambaye mzee Abdul ndiye yule ambaye sisi tunamfahamu kama baba yake. Leo hii anaambiwa sio baba yake. Kauli ya mama iheshimiwe, ni hivyo yani.
Wewe unahisi kwamba Mama Dangote alikuwa sahihi mambo yale kuongea hadharani hasa kwenye media?
Hata asingeyazungumza, lazima kuna siku angezungumzwa tu, sababu uhalisia ni kwamba mzazi ajaliwi, mzazi mmoja afanyiwi vile ambavyo inastahili kuwa. Sasa lazima watu tungehisi tofauti. Kwa hiyo katoa majibu yale ili kuclear kile ambacho watu wanakidhania. So nafikiri ni sawa kuzungumza ili atoe ule ukakasi ambao uko ndani ya jamii yetu naendelea kuvumishwa ya kwamba je, kama kweli ni baba yake mzazi ni kwa nini hamuhudumii? Kwa hiyo majibu ndio hayo kayatoa mama. Tumejua sababu ya msingi ya Diamond kutomhudumia mzazi wake.
Alisikia kama Dangote akisema kwamba alikuwa ni mzazi mlezi ambaye alikuwa amemlea. Sasa kwa ile hali ya kawaida tu, mlezi hapaswi kupata matunzo kutoka kwa mtoto wake ambaye amemlea ama vipi hapa? Unaweza kuzungumza lolote mzee wangu?
Mama alisema mzazi mlezi, si ndio?
Yaani mzee Abduli alikuwa ni mlezi tu.
Kwa maana ya kwamba ndiye ambaye alishiriki kwa kiasi kikubwa sana kumlea Nasibu, au sio? Sasa kama ni mlezi, swala la kuuliza ni kwamba kama ni mlezi, kwa ajili gani ya mlezi huyo ndo apewe ndio jina la mtoto moja kwa moja kwamba ndio anaitwa Nasibu Abdul? Yaani anakuwaje baba mlezi alafu anapewa moja kwa moja na jina la mtoto moja kwa moja, inakuwaje? Kama ni hivyo sawa, maana ya kwamba ndiye baba mlezi, kupewa huduma ni kitu anachostahili, maana ni kama baba yake mzazi, kwa sababu baba yake mzazi kwa aliyetambulishwa yule ambaye tumetambulishwa juzi jana hapa amefariki. Kwa hiyo kipindi chote ambacho mpaka anakuwa leo Diamond kalelewa na mzee Nasibu kwa mujibu na mzee Abdul, kwa mujibu wa maelezo ya mama ambaye alisema mzee Abdul alikuwa mlezi. Kwa hiyo kimsingi tunasema tu bi mkubwa anayatamka maneno alafu anayameza, anayatamka, anayameza. Kwa hiyo ni kama vile anajikoroga kwa ufupi, kwa sababu unasema baba mlezi, haya unakuja kusema hakuwa anamjali, unakuja kusema hakuwa anamhudumia. Sasa baba mlezi wa namna gani ambaye alikuwa hakuwa anamhudumia wakati umeshampa ulezi? Ndio kitu ambacho tunajiuliza, anakuwaje baba mlezi wakati amhudumii mtoto? Kwa hiyo sio fair.
Wewe unaona kwa upande hii hichi kitu kitakuwa kina mwalibia kwa namna gani Diamond sasa kwenye kazi zake ambazo anazifanya?
Diamond ni msanii wa tofauti sana, naweza nikasema ni msanii aliyezoea kuishi kwa hizi namna, yani hizi mambo kwake yeye ni kitu cha kawaida. Ashavumishiwa vitu vingi sana, vinakuja vinakuwa vinazungumzwa afu vinaisha. Nilishazungumza siku nyingi, skendo nyingi sana, ashai kuitwaga mchawi. Kuna mganga mmoja alikuja akasema sije mganga wake mimi ndo nitakayempoteza nini na nini. Kwa hiyo sio vitu vigeni kwa mtu kama Diamond, ni vitu ambavyo ameshavizoea. Kwa hiyo itakuja na hii itapita, itaendelea na mambo mengine, na kuna scene nyingine itakuja zaidi ya hii. Kwa hiyo kwa Diamond na lifestyle ambayo anaishi nayo, kwake yeye ni kitu kidogo sana, si kitu ambacho kinaweza kikamharibia sana katika tasnia yake ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Yeah.
Mama Dangote tunamuona ni mama wa staili gani? Kwa sababu tamaduni za Kitanzania huwa zinajulikana, lakini unapotazama Mama Dangote na familia nzima yake, wewe unaichukulia ni familia ya staili gani ya sasa na maisha yao ambao wanaishi?
Kwanza ni mama mjanja mjanja of course. Cha kwanza ni mama mjanja mjanja kwa sababu wale kama tungelikuwa tuseme wale wa mama wa zamani wale ambao kidogo enzi zao walikuwa wajanja wajanja sana wa mjini. So anaishi katika zile character za kizamani alafu anaziboresha fulani kwa leo. So anachokifanya mama Diamond, yeye ni mtu mzima ndio, lakini anaishi maisha kama ya kijana wasichana wa leo. Kwa hiyo mimi naita ni mama mjanja mjanja fulani hivi, tuseme hivi, nitumie kauli hiyo ndio inafikiri itaeleweka sana. Ni mama mjanja mjanja tuseme, si mzazi wa tamaduni za Kiafrika tuliowazoea. Kwa hiyo ni mama mjanja mjanja ambaye tamaduni zake anazijua yeye mwenyewe na akili yake, anaongozwa na utandawazi unavyoongoza ulimwengu kwa sasa hivi, na kama unavyojua athari za utandawazi zinavyoathiri mwenendo wa tabia zetu sisi kama Watanzania. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa walioathirika na huo utandawazi, naweza nikasema haishi kama mama halisi wa Kitanzania na watoto wake hivyo yani.
Unataka kuniambia kwamba hata hili tukio la Diamond na huyu baba, unataka kuniambia kwamba kuna ujanja ujanja ambao umefanyika hapa, na ndio maana pia Mama Dangote ameamua kumfunguka wazi kwamba baba mzazi wa Diamond Platnumz sio Mzee Abduli.
Unajua wanasema moyo wa mtu kichaka. Kilichopo ndani ya mama Diamond mpaka anaamua kuongea ile kauli ndio kile ambacho amekizungumza. Unaona bwana, kile ambacho Diamond alikuwa anakifanya kimewekwa, taswira yake tumeiona jana aliyojibiwa na mama yake. Kwa hiyo Diamond ni mtu aliyeshikwa sana na mama yake, kwa ufupi ndicho kinachomaanisha, na ndio maana hata ameshindwa kumheshimu. Sawa, sio baba yake mzazi, lakini ni mlezi wake. Mama yake alimtambulisha kama mlezi, au sio? Basi mpe haki zake za msingi kama mlezi wako ambaye amesababisha mpaka leo hii umefika hapo ulipo. Maana vyeti vyake, mikataba yake na kila kitu vimeandikwa Nasibu Abdul, Nasibu Abdul. Mwenye jina lake Abdul ndio yule ambaye sisi tunamtambua kama baba yake, ambaye mama yake amekanusha sio baba yake. Kwa hiyo kimsingi sio fair, sio sawa. Yeah.
Kama ingekuwa wewe ndio Diamond Platnumz na mama yako amekwambia kwamba Mzee Abduli sio babako mzazi kwa kipindi chote hicho, wewe ungefanya nini? Ungefanya nini mradi kuhakikisha mambo yanakaa sawa, mradi kusitokee kama haya ambayo tunayaona?
Kwanza kama unajua wanasema mali zile, mali ama utajiri aliyokuwa nao, wakati mwingine hata akili yake nako inakuwa haikai sawa. Washauri wa Diamond sijui wanahusika vipi kwenye hili na sijui wana play part gani, sababu ilistahili isifikie huko ambako imefikia. Right, kama Diamond angekuwa na play role yake vizuri ya mzazi ya mtoto kwa wazazi wake, hii isingefika huku. Angekuwa anafanya fair, hata kama ni mlezi nini, anajua mengi, lakini angefanya fairness fulani hivi ambayo isingepelekea hali hii kufika huku. Kimsingi hata kama leo unaambiwa sababu baba yako, basi lakini ilitakiwa aheshimu, sio baba yangu ndio, lakini ndiye mlezi wangu. Kwa hiyo nimpe heshima yake kama mlezi wangu, maana baba yangu alikufaga siku nyingi kwa mujibu wa mama yangu alivyoniambia. Kwa hiyo angemheshimu kama baba yake tu aliyemlea.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba Diamond naye pia atakuwa kama anakosea, kwa sababu anakuwa hayuko straight na maamuzi yake kama mtoto wa kiume.
Kwa umri aliokuwa nao Diamond atakuwa amue yeye kama yeye maamuzi yake nje ya kushinikizwa na mzazi. Lakini kilichopo ndani ya moyo wa mtu hakuna anayekijua. Diamond kama Diamond kuna tatizo lake mwenyewe analojua ndani ya nafsi yake, ndio maana anafanya yale kwa baba yake. Kwa hiyo sisi, mimi na wewe hatujui kilichomo ndani ya moyo wa Diamond. Ndio maana nasema moyo wa mtu kichaka. Kuna kitu kizito sana hatukijui sisi hapa. Sema tu tunazungumza ya nje nje, lakini hapo ya ndani mengine ya sisi hatuyafahamu. Kwa hiyo moyo wa mtu kichaka. Ili jambo tuliachie tu kama lilivyo, lakini kuna kitu kizito hakijazungumzwa katika hili. Nachompongeza mzee Nasib, ukiangalia ameulizwa kuhusu DNA akasema hakuna haja ya DNA, nasikiliza kauli ya mama ya mwisho na iheshimu na sina haja ya kupingana nayo. Mzee Nasib ametumia busara sana kulimaliza hili jambo kuliko angeendelea kupelekana pelekana mahakamani sijui nini na nini na nini, ingelikuwa jambo lingine tofauti. Kwa hiyo ametumia busara kubwa sana kusema ya kwamba sihitaji DNA na heshimu kauli ya mama, hayo mengine yaendelee. Nafikiri ni fair sana kwenye hili. Kwa
Wapo ambao wanapelekea moja kwa moja kwenye suala hili kwenye ushirikina, mzee wangu, kama kuna vitu fulani vya chini kwa chini ambavyo vinaingia moja kwa moja kwenye mambo yetu ya Kiafrika, ama tuseme mambo yetu ya imani tofauti zile. Hii unaweza ukaizungumziaje? Inaweza ikawa ni kitu ambacho kinachangia kama hivyo, kama ambavyo baadhi ya mashabiki na watu wengine ambao wanatoa maoni yao wanazungumza hivyo.
sio mtaalamu sana mambo ya kishirikina na wala sio mtu ambaye naamini sana hilo swala. Kwa hiyo mimi si miongoni mwa watu ambao wanaamini hicho. So siwezi kulizungumzia sana hilo swala.
Yes.
Baba Diamond ana mtoto mwingine anaitwa Queen Darleen. Unahisi Queen Darleen yuko kwa mazingira gani? Kwa sababu ukiangalia kwamba Queen Darleen naye pia ni mmoja kati ya memba ya watu ambao wako upande ule wa kule kwa Mama Dangote. Unahisi kama watamtengenezea mazingira magumu kule, watamtenga kwa sababu anaonekana yeye sasa hivi kidogo kama na atakuwa yuko kwenye wakati mgumu, kwa sababu ukimzungumzia kwamba Mzee Abduli ni mtu ambaye ni baba yake kabisa mzazi. Yeye atakuwa kwenye wakati gani kwa upande wako ikiwa baba yake yuko kwa mazingira haya?
Sasa tunachojiuliza ni kwamba kama mzee Nasib, mzee Abdul sio babake Diamond, si ndio? Akitokea mtu mwingine akajitokeza akasema huyo huyo Queen Darleen yule mzee Abdul sio baba yake, hatutashangaa tena, kwa sababu it's just like a drama hizi vitu zinavyoendelea. Kwa hiyo sisi tuliaminishwa kwamba Nasib pamoja na Queen Darleen ni ndugu. Leo hii tunakuja kuambiwa sio ndugu. Tutegemee pengine kuna siku itakuja kutokea Queen Darleen tukaambiwa yule naye sio baba yake. Kwa hiyo ilivyotokea kwa huyu sitoshangaa mbele ya safari ikatokea jambo lingine zaidi ya hilo. Ila kimsingi Queen Darleen kama Queen Darleen anachokijua kuhusiana na baba yake, kuhusiana na Diamond. Kwa hiyo kilichopo hapa tuzungumzie situation ya mama Dangote kuzungumzia ile hali, lakini kimsingi Queen Darleen kama Queen Darleen yeye mwenyewe anachokijua kuhusiana na ukweli halisi juu ya hilo swala. Ndio maana na imani anaweza sitikisike sana au anaweza akawa anatikisia, kwa sababu kuna maisha mengine nje ya ile ambayo linaendelea hapa. Wanaishi Diamond na Queen Darleen. Kwa hiyo iheshimike tu vile ambavyo wanaamua kuishi. Ingawa kila namna moja ama nyingine Queen Darleen atajisikia vibaya, lakini haipishani na ukweli ambao mama mtu kauzungumze. Yes.
Huyo Mzee Nyange ambaye anazungumziwa.